Hussein Mwinyi wakizungumza mawili matatu, lakini maneno hayo ya faraja kuhakikisha kwamba msiba kila nafsi itaonja mauti. Ni maneno ambayo yanakupa nguvu lakini na faraja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, unakumbuka, ndio kiongozi mkuu hata kwenye ile kamati ya kitaifa juu ya mazishi, lakini vile vile na maafa endapo kama ikitokea. Na jana usiku mwingi sana, usiku wa manane, Waswahili wanasema hivyo, aliweza kutoa ratiba ya awali kuanzia leo hii asubuhi itakavyokuwa na ratiba ilivyo, lakini akatoa tangazo kwamba sasa msemaji mwingine atakuwa ni msemaji mkuu wa serikali kwa ajili ya shughuli hizi. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar vile vile salimiana hapo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wanafamilia wapo vile vile, ndugu na jamaa. Upande huu ni kwa upande wa wanaume, lakini upo upande mwingine kule wa wanawake nao wamefurika, ama ni wengi vile vile, wakiomboleza, wakisoma dua, kuhakikisha kwamba wanamsomea shehe wao, ndio ni shehe wao Ali Hussein Mwinyi, lakini vile vile kiongozi wao. Tulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wanaozunguka eneo hili la Mikocheni, maduka ya karibu ya nje hapo. Naambiwa Mwinyi alikuwa na utamaduni wa kutoka nje kukaa hata katika vibaraza ama maduka hayo. Wenyewe wanasema babu alikuwa akituchekesha. Ni mtu wa furaha, yeye ni mtu ambaye alikuwa amejaa shukrani, lakini ni mtu wa kuridhika na ilikuwa ni ngumu kumuuzi. Ndio alishawahi kusema maneno hayo. Kwa hiyo alikuwa amejikubali, na ni mtu ambaye amejawa na vitu na moyo wa shukrani. Mzasa chemchemu hiyo. Kama unakumbuka ama pengine ulikuwa hujui, aliwahi kusema kwa shukrani zake hizo hizo, kwa kuridhika zake, kwa kuridhika kwake hivyo hivyo, hakumbuki kwamba aliwahi kukopa. Pengine hakuwahi kukopa kabisa katika maisha yake. Kati ya binadamu wachache wachache kabisa ambao hawajawahi kukopa, si kwa sababu alikuwa hana shida, lakini alikuwa anaridhika na vile vile alikuwa amejaliwa kupata kile ambacho alikuwa anakipata, na hiyo ni tabia ambayo ameirithi kutoka kwa baba yake Mzee Hussein Mwinyi, ambaye alikuwa akisifika katika mitaa ambayo anaishi juu ya tabia yake ya kutokuishiwa na vyakula. Wengine walikuwa wakiuza, yeye anahifadhi, baadaye alikuwa akiwagaiwa na wengine. Kwa hiyo kuridhika kwake kulikuwa kuna maanisha hivyo. Kwa sasa nirudishe matangazo haya studio hapo, na muda wowote tutarudi hapa kwa ajili ya kuanza ruti ama safari hii kuelekea msikiti wa BAKWATA kwa ajili ya shughuli za swala ya Ijumaa.